Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu, ni wakati mwingine tunakaribia mbele yako kusikia, maana unasema ni heri kukaribia ili kusikia. Nasi tuko mbele zako kusikia neno lako, kwa kuwa imani yetu inajengwa kwa kusikia neno lako. Karibu sasa Bwana, utufundishe, utufunulie siri ya mapenzi yako, maana Bwana tunautafuta utakatifu ambao hapana mtu atakaye kuona wewe asipokuwa nao. Yesu Kristo, funua akili zetu na fahamu zetu Bwana, ukatufundisha ili tupate faida. Nami ninampinga shetani na mipango yake yote, hana nafasi mchana wa leo. Sante kwa maana utanitumia kama chombo, katika jina la Yesu sema amen. Tunaendelea na somo letu muhimu ambalo tunaangalia uhusiano wa safari ya wana wa Israeli pamoja na wokovu wetu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo liangalia lilowafanya wana wa Israeli kuangamizwa jangwani na kushindwa kuingia nchi ya Kanaani ni kutamani mabaya. Lakini jambo la pili ni kuabudu sanamu. Tuliishia hapo kuabudu sanamu, na hasa tukiangalia zaidi tukijikita kutazama ibada za sanamu kiujumla wake katika kanisa la leo. Na kimsingi tulijifunza ya kwamba sanamu ni kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu katika moyo wa mwanadamu. Chochote kilichoko ndani ya moyo wako kinachochukua nafasi ya Mungu, hicho ni sanamu, hata kama kiwe chema au kiwe kibaya. Zaidi kikichukua ile nafasi ambayo Mungu anataka umpe, basi kitu hicho kinageuka sanamu. Nilikwambia ibada ya sanamu ya kwanza inayofanywa na kanisa la leo ni kuabudu sanamu za kuchongwa zilizo mfano wa watu, sanamu ambazo zinatengenezwa kwa mbao, kwa vitu, lakini zinaabudiwa katika kanisa. Hizo zote ni machukizo kwa Bwana. Kwa mfano, sanamu ya Yesu, sanamu ya Bikira Maria, ama watakatifu wowote ambao wanasimamishwa na kuabudiwa na kupewa nafasi kuliko Mungu, basi hayo ni machukizo kwa Bwana. Na maana kanisa lolote ambalo limejitengenezea sanamu zinazoonekana alafu zinaabudu na zinasema zinamwabudu Mungu, zifahamu ya kwamba zimejifuta katika kanisa la Bwana. Lakini sanamu nyingine ambayo inaabudiwa ama ibada ya sanamu nyingine katika kanisa la sasa, tulisema ni kutegemea vitu badala ya Mungu, yaani kutegemea msalaba, kufanya msalaba kuwa kama Mungu, kutegemea mafuta ya upako, maji yanayoitwa ya upako, kitambaa kinachoitwa cha upako, ama picha yoyote fulani. Kitu chochote utakachokitegemea badala ya Mungu, ufahamu ya kwamba kitu hicho ni ibada ya sanamu. Lakini ibada ya sanamu nyingine katika kanisa la leo tulisema ni kuabudu viongozi wa kiroho, yaani kumtegemea mtumishi kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata neno la mtumishi kuliko neno la Mungu, yaani uko tayari kumsikiliza mtumishi kuliko Mungu, basi ufahamu umemgeuza mtumishi huyo kuwa sanamu. Unaona hauwezi kuishi, hauwezi kuendelea kiroho bila yeye. Wakati mtumishi wa Mungu anatakiwa kufanyika daraja la kukusogeza kwa Mungu, lakini hatimaye wewe unamfanya kuwa Mungu wako. Na jambo hili limeshika sana kasi, hasa nyakati hizi za mwisho, kwa sababu Biblia ilitabiri ikasema nyakati za mwisho watu watajitengenezea waalimu makundi makundi, kila mmoja ana kamwalimu kake ambako anakaamini. Sisemi ni vibaya kumwamini mtumishi fulani ambaye anafundisha kitu fulani, lakini ninachokisema ni kumtegemea kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada ya sanamu nyingine ambayo inafanyika katika kanisa la sasa, baada ya kuangalia ibada za sanamu hizo tatu, ni mapambo yote yanayowekwa kwenye mwili wa mwanadamu ni ibada ya sanamu. Mapambo yote yanayowekwa kwenye mwili wa mwanadamu ni ibada ya sanamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 4, utamwona Yakobo anawaambia watu wavue mapambo yote, kwa sababu anakwenda kumjengea Mungu madhabahu kule Betheli. Na tangu Yakobo awaambie wavue, hakuna mahali ambapo aliwaambia tena wavae. Lakini pia utaona Katika Kutoka 33 ukianza mstari wa kwanza utaona namna gani Mungu anawaamuru wana wa Israeli wavue vyombo vyote vya uzuri. Na tangu hapo kuendelea mbele hatujaona mahali popote ambapo Mungu anavihalalisha tena vyombo hivyo vya uzuri ya kwamba wana wa Israeli wavivae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mapambo ni ibada ya sanamu? Kwa sababu yanachukua nafasi ya Mungu. Ndio maana mtu mwingine hawezi kufanya ibada kama asipoyavaa ama asipoonekana katika mwonekano fulani. Lakini pia yanachochea tamaa, yanachochea zinaa, yanachochea uasherati. Ndio maana Mungu hayataki kanisa lolote ambalo limehalalisha mapambo, hilo sio kanisa la Mungu. Ndio maana mahali popote ambapo watu wanajipamba, mahali hapo hauwezi ukapatenganisha na uzinzi na ukahaba. Yesu atusaidie. Lakini pia mapambo ni ibada ya sanamu kwa sababu yanaleta kiburi, yaani yanamfanya mtu ajivune jinsi alivyo. Amen. Ibada ya sanamu nyingine inayofanyika katika kanisa la leo, kuyapenda mambo ya dunia kuliko Mungu. Zingatia sana tunapojifunza ya kwamba sanamu ni kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako. Tunapoyapenda mambo ya dunia kuliko Mungu, basi mambo hayo tumeyafanya kuwa Mungu wetu. Kwa mfano, hivi leo ushabiki wa mpira ni ibada ya sanamu. Ndio maana tunahubiri mambo haya, lakini watu watakwambia mpira hautaweza kumzuia mtu kwenda mbinguni. Mnawatwika watu mizigo. Lakini hebu mtu mwenyewe ajifanyie assessment ya kwamba kati ya mpira na Mungu kipi anakipenda zaidi. Sasa hivi ni kombe la dunia. Nilipojaribu kutafiti na kufuatilia hasa kwenye sherehe za ufunguzi wa kombe la dunia, nikajithibitishia kabisa ya kwamba kumbe mpira ni ushetani. Jambo la kwanza, mambo yaliyofanyika katika ufunguzi hayana utukufu wa Mungu hata jambo moja. Ukienda ukaangalia hata wale wasanii walioalikwa kwenda kufanya performance ya ufunguzi wa kombe la dunia, wale wote kwa mionekano yao na ishara wanazozionyesha ni waabudu shetani. Kwa mfano, kuna dada mmoja anaitwa Shakira, ni dada wa zamani ambaye pia amekuwa akitumiwa sana kwenye ufunguzi wa kombe la dunia. Huyu dada ni mwabudu shetani, na moja ya ishara ambayo utaijua wewe ukipata tu nafasi, nenda ingia mtandaoni, alafu we Google tu kwamba Shakira akiperform kwenye ufunguzi wa kombe la dunia, aliperform akiwa anafanya ishara hii, na ishara hii ni ya Illuminati, ni ya waabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunajifunza kusoma pia ishara zozote ambazo zinafanywa na mtu. Kwa hiyo mpira ni ushetani na ni ibada ya sanamu. Maandiko yanasema lolote lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo kwa nani? Kwa Mungu. Watu hawalali kwa ajili ya kombe la dunia. Saa 11 alfajiri mechi zipo, wako tayari wameshaenda vibanda umiza kuangalia, lakini hawakeshi kumtafuta Bwana. Alafu baadaye watuambie ya kwamba ni halali, watu wataenda mbinguni, hata washabiki wa mpira. Si kweli. Yaani wewe piga kelele, jigaragaze, wewe na askofu wako na kanisa lako, walalisheni mpira kivyovyote. Lakini nataka niwaambie, Mungu wenu mnayemtumikia sio Mungu muumba mbingu na nchi, bali ni Mungu shetani. Na hata ukija kufuatilia historia ya mpira, mpira umeanzishwa na waabudu shetani, haujaanzishwa na Mungu wa mbinguni. Na Mungu na shetani hawashirikiani mambo. Cha shetani ni cha shetani na cha Mungu ni cha Mungu. Amen. Sasa leo ninaomba twende kwenye jambo la tatu ambalo liliwafanya wana wa Israeli washindwe kuingia Kanaani na hatimaye wakaangamizwa jangwani. Mtu wa Mungu, ninaomba uyachukulie sana kwa uzito mambo haya, kwa sababu mambo haya ndiyo yatakayotuzuia mimi na wewe kuweza kuingia nchi ya ahadi, ile Yerusalemu mpya. Na ninaomba sana Tunapozidi kujifunza jambo moja moja kwenda jingine, hebu jifanyie assessment, ni kwa namna gani wewe umevuka ama bado jambo hilo linakusumbua. Kwa mfano, tulipoangalia ibada ya sanamu, lazima sasa sisi tujifanyie assessment na ufanye maombi ya kina ya Mungu kukukagua ndani yako. Je, hamna sanamu yoyote ndani yako? Jambo ambalo tunaenda kuliangalia leo, jambo la tatu ni uasherati. Ninaomba unipe usikivu wako nizungumze na wewe mambo ya siri za ufalme wa Mungu. Kumbuka, ufalme wa Mungu umesitirika. Ndio maana Yesu alizungumza akasema, ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyofichwa, hazina iliyostirika. Hebu turejee sasa kwenye kitabu chetu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na tusome mstari wa 8. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya. Anaposema kama wengine wao, anamaanisha walitenda jambo hilo na hatimaye likawagharimu. Kwa hiyo inatakiwa kuwa somo kwetu, ili na sisi tusije tukafanya kama wao alafu tukaangamia. Tasema mtumishi wa Mungu, sasa hii inapatikana wapi kwenye maandiko? Hebu twende kitabu cha Hesabu sura ya 25 tusome habari hizo sasa, tuone je, walifanyaje uasherati? Ni uasherati gani uliofanyika kiasi ambacho kikamchukiza Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja tusome mstari wa kwanza. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo alipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani. Tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Basi jina la Mwisraeli huyo aliyeuawa pamoja na yule mwanamke Midiani aliitwa Zimri mwana wa Salu, mkuu wa nyumba ya baba zake katika kabila la Simeoni. Na jina la huyo mwanamke Midiani aliyeuawa aliitwa Kozbi binti Suri, naye alikuwa kichwa cha watu wa nyumba ya baba zake huko Midian. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, wasumbua Midian na kuwapiga, kwa sababu wao wasumbua ninyi kwa hila zao ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kozbi binti wa mkuu wa Midian umbo lao, huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari za kusikitisha sana. Nikusihi sana tunaposoma neno la Mungu tusisome kama hadithi, bali tutafakari funzo kuu ambalo Mungu anataka kutufundisha. Kutokana na uasherati ambao wana wa Israeli waliufanya, maandiko yanasema watu takriban 24,000 waliweza kufa kwa pigo papo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri ambayo imejificha, na mimi kazi yangu kwa neema ya Mungu nitakwenda kukufunulia kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini hasira za Mungu ziliwaka sana kutokana na mambo haya walioyafanya wana wa Israeli. Sasa ngoja nikutafakarishe kitu. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8, tunaona Paulo anatumia neno uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia neno uasherati. Lakini tukija kusoma Hesabu 25 sura ya kwanza, maandiko yanasema wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Sasa ninataka nizungumze na wewe, nini tofauti kati ya uasherati na uzinzi? Mbona Paulo ameusema uasherati kama uzinzi? Kwani hakuna tofauti ya maneno haya? Na wewe kama ni mmoja wa wasomaji wa Agano Jipya utagundua ya kwamba uasherati umezungumzwa sana kuliko uzinzi. Na hapa kuna sababu kwa nini Paulo anatumia neno uasherati badala ya neno uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno uasherati kimsingi ni neno pana zaidi ya neno uzinzi, na uzinzi uko ndani ya uasherati. Ndio maana Yesu alizungumza katika Mathayo 19, anasema isipokuwa kwa uasherati azini. Isipokuwa kwa uasherati. Ina maana uasherati ni neno pana ambalo linajumuisha aina yoyote ya mahusiano ya kingono yaliyo nje ya mpango wa Mungu. Uasherati ni neno pana ambalo linajumuisha aina yoyote ya mahusiano ya kingono yaliyo nje ya mpango wa nani? Wa Mungu. Ina maana mahusiano yoyote yanayofanyika yaliyo kinyume cha mpango wa Mungu, hayo yote yanaitwa uasherati. Na hii inajumuisha uzinzi pia, kwa sababu uzinzi ni kukosa uaminifu kwa mwenza wako wa ndoa. Kijana ama binti akiwa hajaoa au kuolewa, anapojihusisha kwenye tendo la kingono, na maana huyu anafanya uasherati. Lakini uzinzi ni pale ambapo mume au mke anapojihusisha kwenye tendo la kingono nje ya ndoa yake. Amen. Lakini kiujumla uasherati ni neno pana ambalo linajumuisha uzinzi pia. Kwa sentensi fupi tunaweza tukasema kila uzinzi ni uasherati, lakini si kila uasherati ni uzinzi. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Ina maana hapa amebeba jumla ya uchafu wowote unaotendwa nje ya mpango wa Mungu aliye hai. Kumbuka, mpango wa Mungu ni agano la ndoa. Kwa hiyo mtu yoyote akitenda jambo lolote la kingono nje ya mpango wa Mungu wa ndoa, ina maana huo unahesabika kuwa uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifuatilia ndani kwa kina zaidi katika hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8, Paulo ametumia neno uasherati ambalo linatafasirika Kigiriki kama porneia, ambalo lina maana pana zaidi likijumuisha uchafu wote wa kingono. Kwa hiyo usishangae kuona Paulo anazungumza uasherati, alafu huku katika Hesabu tunaona kwamba hawa watu walifanya uzinzi. Yesu asifiwe. Na ninaomba tu nikusaidie kukutajia uchafu mwingine wote wa kingono ambao unajumuishwa ndani ya uasherati. Tunapozungumza uasherati, tunazungumza zinaa kabla ya ndoa, lakini pia uzinzi wenyewe, uzinzi wa mtu aliye kwenye ndoa alafu anajihusisha kwenye mahusiano ya kingono nje ya ndoa yake, na maana huyu pia anafanya uasherati. Vivyo hivyo ukahaba unajumuishwa kwenye uasherati.
Mahusiano yoyote ya asili ya kingono, mahusiano yoyote the hidden one, yaliyofichwa lakini yanayogusa ngono, hayo yote yanajumuishwa kwenye uasherati. Masturbation, uchafu wowote wa kuangalia pornography, pornografia, mawazo machafu yenye tamaa ndani yake, hayo yote yanaingizwa kwenye uasherati. Ninakufafanulia hivyo ili uelewe, tutakapozidi kuongea huko ama kuzungumza huko mbele, usije ukashindwa kuelewa kile ambacho Mungu anataka kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turejee kwa wana wa Israeli. Kwa nini jambo hili lilimuuzi sana Mungu? Hii ni kwa sababu Mungu aliwaonya wana wa Israeli mapema sana kuhusu hatari ya kuungana na mataifa ya kipagani. Yaani mapema sana Mungu alitoa sheria na utaratibu ya kwamba ninyi ni watoto wa taifa la agano, ninyi ni wake zangu, nimewaoa mimi. Kwa hiyo hamtaruhusiwa kuoa ama kujihusisha kwenye mahusiano yoyote na mataifa mengine. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 34, tuangalie ule mstari wa 12 hadi 16. Maandiko yanasema, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kumbe agano ni mtego. Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana utamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Mstari wa 16, ukawaoza wana wako binti zao. Hebu fuatilia historia ya kuanguka kwa Samsoni, utagundua moja ya sababu iliyopelekea anguko lake ni kwa sababu alienda kuoa binti nje ya Israeli. Wazazi wake wanamshauri, wanamwambia mbona kuna binti wazuri sana huko Israeli, lakini yeye akaenda Ufilistini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Kwa hiyo kumbe Mungu aliwaonya mapema kwa sababu alikuwa anajua shida sio kuwaoa tu, ama shida sio kuoana tu, bali kuna jambo la kiroho zaidi ambalo litapelekea wao kutengana na Mungu wao. Sasa tuangalie maonyo mengine ya Mungu kwa wana wa Israeli. Aliwaonya mapema kabla. Ndio maana unaona hasira za Mungu zimewaka kule mpaka watu 24,000 wameanguka kwa mpigo. Kitabu cha Torati sura ya 7, tuangalie mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti anayataja sasa, na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Haya ni mataifa ambayo yalikuwa yamekalia ile nchi ya Kanaani ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaiendea. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye agano nao. Anarudia tena. Ndio maana ndoa ni agano. Unapofanya uasherati na mtu, ujue unaingia kwenye agano, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate. Unaona, kumbe ni zaidi ya kuzini, kumbe ni zaidi ya kulala kitandani. Kuna ibada kamili inayoendelea ambayo ina lengo la kukutenganisha wewe na Mungu, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Kwa hiyo kumbe Mungu alichokifanya ilikuwa ni halali, kwa sababu tayari alikuwa ameshawaambia hatari iliyopo pale watakapojiingiza kwenye uzinzi na mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tahadhari kubwa hapa ni kwamba matokeo ya kufanya hivyo ni kukengeuka kwa kutokumfuata nani? Mungu.
Sasa tunapozungumza uasherati tunazungumza vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza tunazungumza uasherati wa kimwili. Sema uasherati wa kimwili. Lakini pili tunazungumza uasherati wa kiroho. Hivi vyote vinaambatana pamoja kwa sababu Hesabu 25 inaonyesha mambo haya mawili, ya kwamba walizini na wale wanawake wa Moabu, lakini baadaye wakaanza kuabudu miungu ile ya Baali, miungu ya Peori. Kwa hiyo kumbe uzinzi wa kimwili unaambatana na kuabudu miungu mingine, ina maana kugeuka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie uasherati wa kimwili namna unavyofanyika. Hebu tujaribu tu kuangalia maarifa haya kwa uchache ili tuweze kuelewa zaidi pia uasherati wa kiroho. Sasa twende katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6, tusome kuanzia mstari wa 15 hadi wa 20. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Biblia au Mungu anaanza kwanza kutufunulia ya kwamba miili yetu ni viungo vya Kristo. Sasa je, inawezekanaje kuvitwaa viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Oh, kumbe unapolala na kahaba, unapotoka nje ya ndoa yako ukalala na mtu mwingine, ina maana unaunganishwa na mtu huyo, mnakuwa mwili mmoja. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Na ndugu zangu, ndoa sio kuvaa pete. Ndoa sio kusema tangu sasa ninyi ni mwili mmoja. Ndoa ni agano la ndani zaidi. Yaani kuwa mwili mmoja ni tendo la ndani zaidi. Ndio maana mahali fulani katika Efeso Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, lakini mimi ninasema kwa habari ya Kristo na kanisa. Au hamjui ya kuwa aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, mstari wa 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Hebu tuishie hapo kwanza. Kwa nini hajasema tuikemee? Kwa nini hajasema tuombe maombi ya vita kuikemea? Lakini anasema ikimbie, ikimbie, jiepushe kwa miguu yako miwili. Ukielewa hapa utaelewa kwa nini Yusufu alimkimbia mke wa Potifa. Angekuwa ni kijana wa leo angesema hii ni fursa, leo nimepata fursa Bwana, acha niitumie. Yaani yule kijana angeenda kuhadisia vijana wake, angesema we ni mpumbavu, yaani uliacha nafasi ya bure, kwa nini usingeitumia? Lakini pasipo kujua ni mtego. Ukisoma Mithali 6:32 inasema azinie na mwanamke hana akili, kwa sababu anafanya jambo litakaloiangamiza nafsi yake. Kumbe unapofanya zinaa ama unapofanya uasherati unaiangamiza nafsi yako. Kumbuka huku nyuma tunawasoma wana wa Israeli, na Mungu anawapa maonyo mapema ya kwamba wasije wakafanya hivyo kwa sababu watajitenga mbali na Mungu. Kumbe maana ya kuiangamiza nafsi, unapofanya hivyo kwa sababu unaunganishwa na kahaba. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa kwenye mwili wa kahaba. Anasema nuru na giza havipatani. Kwa hiyo ni lazima ataondoka. Ndio maana tendo la uzinzi ni hatari sana, na ndio maana shetani analitumia kuangusha wengi, kwa sababu ni tendo linalomtenga mtu na Mungu moja kwa moja. Anasema ikimbieni zinaa. Kumbe zinaa ni ya kukimbia, zinaa sio ya kubembeleza, zinaa sio ya kukemewa. Sio kwamba Yusufu hakuwa na upako mwingi wa kuomba, alikuwa nao, lakini kwa sababu alijua hatari ya zinaa akaamua kujiponya. Yesu asifiwe. Anaendelea anasema kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Anaanza kuleta utofauti ya kwamba dhambi nyingine zozote anazozitenda mwanadamu anazitenda nje ya mwili. Hamaanishi ya kwamba hazina athari ya mwili, lakini anataka kuleta utofauti na dhambi nyingine iliyo hatari zaidi. Hamaanishi kwamba hizi zingine ndizo tuzifanye halafu zinaa tuiache. Anataka kuleta uzito wa hatari iliyopo katika dhambi hii anayokwenda kuzungumza. Kwa hiyo tunapofanya dhambi ya zinaa tunatenda dhambi juu ya miili yetu wenyewe. Mstari wa 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, Mliyepewa na Mungu. Aha, kumbe mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Na hii inakuja tofauti na ile injili ambayo watu wanahubiri ya kwamba ukizini kinachozini ni mwili, ukifanya uasherati kinachofanya uasherati ni mwili, ukinywa pombe kinachofanya hivyo ni mwili. La hasha, maandiko yanasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Ina maana mwili huu anaumiliki Kristo, na tena ni kiungo cha Kristo ambacho ndani yake anakaa Roho Mtakatifu. Vipi sasa tunapofanya zinaa na uasherati? Ina maana Yesu Kristo kupitia Roho wake hakai tena ndani, kwa sababu yeye hakai mahali pachafu. Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kumbe sisi tulinunuliwa kwa thamani, hivyo tunatakiwa kumtukuza Yesu Kristo katika miili yetu. Tunapofanya zinaa na uasherati hatukuzwi tena Mungu, bali anatukuzwa shetani katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia sana maandiko yanaposema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, yaani yeye naye amekuwa kahaba, lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na unapaswa kukumbuka mwili wako au miili yetu ni viungo vya Kristo. Hivyo tunapofanya ngono nje ya mpango wa Mungu, hatuunganishwi tena na Kristo, bali tunaunganishwa na kitu kingine. Kwa hiyo tunapofanya zinaa au tunapofanya ngono nje ya mpango wa Mungu, hatuunganishwi tena na Kristo, tunatenganishwa. Yaani tunapofanya ngono nje na mpango wa Mungu, tunatenganishwa na Kristo, halafu tunaunganishwa na kitu kingine. Kwa hiyo kumbe uasherati wa kimwili ni hatari, kwa sababu unamuunganisha mtu, unawaunganisha watu wawili kuwa kitu kimoja. Anaposema atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana pamoja, watakuwa mwili mmoja, haimaanishi kutoka tu nyumbani na kwenda kuishi na mmeo au kuwa mke wako. Tunaunganishwa zaidi kuwa mwili mmoja kupitia tendo la ndoa, kupitia ngono. Kwa hiyo uasherati wa kimwili unaiunganisha roho yako na roho yake kuwa kitu kimoja, nafsi yako na nafsi yake kuwa kitu kimoja, akili yako na akili yake kuwa kitu kimoja. Ndio maana Biblia inasema tuikimbie zinaa. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Waefeso sura ya 5:31 hadi 32. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili moja. Watakuwa mwili moja, si wawili tena, bali mtu mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Yaani ikafikia hatua Paulo anakosa maneno ya kueleza kwa habari ya siri hiyo ya kuwa mwili mmoja. Laiti kama watu wangeelewa, dunia ingeelewa. Ndio maana ukifuatilia duniani, watu wengi wanatumikishwa kwa dhambi hii ya uzinzi na uasherati kila mahali, si watu wadogo, si watu wazima. Kutumikishwa huku sio kwa kawaida, kuna siri kubwa ndani yake, kwa sababu ndani yake inamharibu mtu nafsi, inamtenga mtu mbali na Mungu kabisa. Maana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwili wako na Kristo. Chochote kinachofanyika juu ya mwili wako kina athari za moja kwa moja katika roho yako, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapofikiria kwa habari ya uasherati au uzinzi, usifikiri tu kwa habari ya kwamba ni tendo la mwili tu, bali agano ni muunganiko, ni muunganiko, ni agano. Ogopa kitu kinachoitwa agano. Agano, muunganiko ni zaidi ya jinsi ambavyo mtu unafikiri, ni zaidi ya jinsi unavyosema ni harusi tu, ni kufunga ndoa tu, ni pete tu. Alahasha! Ndio maana ndoa inakuwa halali si kwa sababu watu wamefungia harusi kanisani. Ndoa inakuwa halali kwa sababu upande huu na upande huu wamekubaliana kuwa pamoja. Hapo ndipo linahesabika kuwa agano la ndoa. Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ndiye aliyeumba ngono. Unajua Mungu ndiye aliyeumba tendo la ndoa na wala si shetani. Na aliumba ili litumiwe katika utakatifu. Linapotumiwa nje ya mpango wake linaharibu utakatifu wake. Yaani linapotumiwa nje ya mpango wake, nje ya makusudi yake, linaharibu.
Pale kijana anapoamua tu kusema acha niende nifanye, anadhani ni burudani, anaharibu mpango mkakati wa Mungu aliyoumba. Kwa sababu alipoumba alishikamanisha agano ndani yake, na yeye anataka kuona anatukuzwa kupitia hilo. Ukishaona umejiingiza kwenye uasherati wa kimwili, ujue tayari kuna anguko la kiroho. Hebu tujiulize swali. Kwa nini shetani anapotaka kumwangusha mtu mara nyingi anatumia uzinzi au uasherati? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini vita kubwa tunayokutana nayo ni kwa habari ya uzinzi na uasherati? Kwa nini dunia imeharibika? Hata watoto wadogo makanisani, makwaya, wachungaji, manabii, uzinzi na uasherati ni nje nje. Kwa nini? Fuatilia sana watu wengi walioanguka, maaskofu wengi unaowafahamu walioanguka, wengi wao walijikuta wana mahawala, wana michepuko, wameacha hata wake zao, wameoa washirika, uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba nikupe sababu chache.